Now, DAP Kenya party leader Eugene Wamalwa has hit out at the government over the ongoing abductions by suspected security agencies. Speaking in Embu after the burial of Lenny Kivuti's son Friday, Wamalwa issued an ultimatum for the government to produce the missing persons or else face demonstrations.
Karibu wiki moja sasa, aliahidi ya kwamba watakomesha mambo ya utekaji nyara wa vijana. Mambo hayo bado yanaendelea katika taifa letu. Pili, alisema wazi ya kwamba wale vijana waliotekwa nyara, akiwemo kijana kutoka hapa Embu County, Billy Mwangi, akiwemo kijana Gideon Kibet, ndugu yake Roni Kiplagat, Peter Muteti, Bernard Kavuli, wote alisema watawachiliwa. Tumekuwa mahakamani, IG wa polisi hakufika mahakamani, hakufikisha vijana hawa. Babake Billy Mwangi alitoka Embu hapa mapema akaja kule Nairobi, tukawa naye kotini. Serikali hii haikuwa fanya yale yalikuwa wameelekezwa na mahakama. Wamepewa siku 7 kufikia Jumatano wiki ijayo tarehe 8. Kama IG wa polisi Mheshimiwa Ruto na hii serikali yake hawatakuwa wamewasilisha wale vijana kotini ama kwa wazazi wao. Leo tunataka tuombe watu wa Embu, yale maandamano ambayo walikuwa wameanzisha tarehe 8, tuwe tayari kuanza maandamano, the mother of all demonstrations. Tuweke pressure, tuweke pressure, sababu huyu Kasongo kile kitu anaelewa tu ni pressure, na kama hatafanya hivyo sote si, haya mambo tena hatutawachia majenzi wa Embu ama kaunti zingine, tutaomba Wakenya katika kaunti zote 47.
Elsewhere, a